Harmonize baba. Oa, familia yako nipo hapa.
Oe, kuna cha kuzungumza bwana.
Yawa ya, oa wewe jeshi, tembo hata siku moja hawezi kaangushwa na Simba.
Akili alikuwa akili ana. Yaani kukunjuliwa kwenyewe kakunjuliwa na Mondi.
Yeah.
So huyo anayesema aliyomkunjua Harmonize huo ni uongo. Umeona? Saa Mungu tunamuomba, lakini kuna ile fikra ya kuongezewa na binadamu mwenzio. Harmonize mimi ninavyojua kaongezewa na Mondi. Umeona?
Ndio kaongezwa na Mondi, hatukatai. Sasa mbona kama kaachana na Mondi ndio kamkunjulia Mondi. Sasa mbona leo yupo peke yake na mambo yale yale anakanyaga na maisha yale yale, yupo vizuri, hajawahi kumwomba mtu msaada yoyote.
Yaani kiufupi hayuko peke yake kama unavyozungumza. Yaani hayupo peke yake. Mondi ana watu kibao. Umeona? Na naamini hata wasanii wenzake wanamkataa tu kwa sababu kutokana kwamba tayari yule jamaa kashakuwa Simba yenyewe. Yaani yule Simba mwenyewe. Umeona? Yule Simba mwenyewe. Kutokana kwamba hamna msanii ambaye nimemshuhudia kama Mondi anaenda kuwarusha wazungu. Nani kawarusha wazungu kama Mondi? Nani kawarusha wazungu kama Mondi?
Achana na habari za kuwarusha wazungu hizo nchi za nje hizo. Sasa niambie kama ndugu yako yule sana anajifanya anajua kuimba mziki.
Yaani yule anarusha wazungu sio kwa madada zako.
Sio kama dada, tulia sasa, mbona unataka mbona unataka kupaniki?
Yaani yule anarusha wazungu nje, anarusha wazungu ndani.
Mimi sina kuelekeza, tunaenda kwa step kwa step by step by step. Si unajua? Si unajua?
Wewe una kitu bwana. Mimi sina kubishana naye.
Mimi sio sina kitu.
Mimi naweza nikazungumza na mtu kama huyo.
Wewe tulia kwanza.
Au na Harmonize.
Mabango yako wapi wewe? Mabango yako wapi? Wewe babako wenyewe kashapigwa KO na Bana Boy. Babako wenyewe asumbui.
Sasa huko tena unakozungumzia tena nchi unaongelea Afrika sasa kiujumla.
Nchi nyingine wewe Harmonize yenyewe kasharusha wewe unasema nini wewe?
Nchi nyingine hiyo. Umeona?
Wewe Harmonize mwamba. Wewe kashalima korosho, kashalima miwine, kashalima vitundi, kashalima ming'oko.
Sawa.
Wewe Diamond yenyewe kakulia huku tunamuona videvu za kicheche.
Bwana, mimi naona bwana ujamaa anachozungumza hapa anazungumza pombe kutokana kwamba mimi mwenyewe hapa anankera yani.
Yeah.
Unajua?
Siwezi nikakukela kwa sababu inakuuma.
Yaani anankera kutokana kwamba bwana, hebu nitafutieni mtu mwingine huyu hata kwenye ubishani hawezi mwanangu.
Inakuuma. Inakuuma, inakuuma.
Huyu kuongea hawezi kabisa yani.
Inakuuma, wewe ndio kuongea uwezi, inakuuma.
Yaani huyu anaongea pumba tu.
Wewe Harmonize kigongo wewe.
Umeona? Huyu anaongea pumba.
Harmonize kigogo, Harmonize kigogo.
Mimi labda nibishane na mtu ambaye akili zake zinachaji kwa
Oya kaka. Kaka, kama unanisikia huko, mdogo wako hapa nakaa Newala mjini. Newala mjini, makaburi Msafa.
Oa,
Nakaa makaburi Msafa.
Oa, sema mimi bwana, mimi simpingi huyu mjomba bwana. Sema alianza kaanza bwana. Alianza kaanza, ila Diamond atabaki kwa baba. Au sio? Konde Boy atabaki kwa mtoto. Diamond atabaki kwa baba, Konde Boy atabaki kwa mtoto tu. Ni baba. Ila Konde Boy atabaki kwa Konde Boy. Ila kwa sasa hivi kwenye chati Konde Gang.
ndio kama nilivyozungumza kwamba sikio alizidi kichwa, sikio alizidi kichwa.
Ehe, wote mimi yani kwa 50 kwa 50.
Yaani hata kama akija kwa baba lakini sikio alizidi kichwa.
Unaambiwaje katika maisha utafanya vitu vyote lakini mwisho wa maisha
Toka mbuga ya Tandale naona sana wanaposti kidogo wanataka pesa serikali.
wewe sikia, Simba
So walitaka kiti nimewapa hadi kitanda wakalale.
wanataka kitu aje nataka kalale. Nyie vipi nyie? Kiti. Sisi tutawapa uvungu wa kitanda. Sisi tutawapa uvungu wa kitanda. Umesikia blaza?
Oae, anachoweza.
Kutokana na nini? Hamna anachoweza weza wapi wewe?
Wewe shapo.
Konde Boy mwamba wewe. Konde Boy mwamba.
Kiungana matusi kututukana
Konde Boy mwamba. Konde Boy kutokana hamna
kuna lolote. Yule nani?
pigo za kusemana hamnaga hizo, pigo za kusemana.
Yule akalime miogo.
Pigo za kusemana hamnaga hivyo.
Chini yeye anakaa polini huko yule mtoto.
Unaambiwaje tafuta hela, tafuta hela. Wewe mwenyewe hapo, yani mwenyewe, yani hapo wewe mwenyewe unaongea.
Ameshatafuta baba, mtoto anaenda kutumia. Ndio kashatafuta baba, mtoto anaenda kutumia.
Sio mtoto anaenda kutumia yani.
Mtoto anaenda kutumia, baba katafuta, mtoto anaenda kutumia.
Sikia sasa, sikia.
Kwani sasa hivi Harmonize yuko wapi?
Sikia. Wewe mwenyewe hapo yani hapo wenyewe napoongea na wewe hata hapo mfukoni hata 5,000 huna.
Kwenye genge. Sawa sina, lakini mtoto sasa hivi baba anatafuta, mtoto anaenda kutumia.
Hata 5,000 huna ndugu yangu wewe, hata 5,000 huna.
Basi jua hilo.
Hiyo juu yake, hiyo juu yake.
Hata wewe babako atakupisha.
Babangu mimi kanivisha ila mimi najitegemea mwenyewe.
Tegemea mwenyewe wapi bwana?
Wewe mimi najitegemea mwenyewe. Diamond atabaki kwa Diamond, Harmonize atabaki kwa Harmonize.
Bwana, mimi naona huyu jamaa kuzungumza cha maana hana.
Labda nimpe kipengele kidogo tu. Simba toka mbuga Tandale naona swala wana force tuwe sale sale. Viuno vidogo wanataka pesa pepe kali, si walitaka kiti ni mapadi kitanda wakalale. Wewe unachozungumza yeye nini?
Nachozungumza nini?
Yaani mistari yenyewe tu inajielezea. Hata akiungana matusi kututukana hawawezi, ina maana umeona? Ina maana yule bado mtoto. Hamna msanii wa kumfikia Mondi kwa sasa Tanzania. Yaani hamna. Sasa hivi Afrika anatikisa pia.
Bado hawezi akaitikisa hawezi akaitikisa kutokana na nini?
Afrika anatikisa, Harmonize anamtikisa nani wewe?
Hapa yenyewe sioni halizi kutikisika wala vipi.
Eh bwana, hebu nitafutie mtu bwana huyu, hamna mtu. Humu hamna mtu humu.
Wewe ndo hamna mtu wewe.
Hamna mtu.
Wewe shakashunde.
Umesia? Humu hamna mtu.
Wewe hamna mtu. Yaani hapa mwendo
Kutoka kwamba umesia tunachozungumza sisi kinajulikana. Umeona? Tunachozungumza sisi kinajulikana.
ya hamna kitu.
Yaani isitoshe umesia?
Hamna kitu. Hamna kitu.
Ndio maana ule jamaa akajipa jina la Simba.
Simba.
Kwamba Simba timu.
Simba mbona kija Simba mbona
Umeona? Simba timu. Alafu ndio timu inayotikisa mpaka sasa. Sio michuano ya kimataifa, sio kwenye ligi kuu, umeona?
inatikisa. Wewe.
Ni Simba. Hamna timu ambayo utaitangaza kama Simba. Pape Ousmane Sakho ule pale kaitangaza Simba kimataifa sasa hivi.
Wewe uwezi ukaniambia kitu.
Umeona? Pape Ousmane Sakho yule pale kaitangaza Simba kimataifa.
Wewe ushako mwana Simba anamdondosha tembo.
Wewe mchezaji gani mpaka sasa umemwona kauza goli? Mchezaji gani ambaye mpaka sasa umemwona kauza goli kama hajatokea Msimbazi?
Wewe ushako mwana
Kauza Miquissone, kauza Pape Ousmane Sakho. Nani kauza goli?
Umesikia?
Nani kauza goli?
Umesikia sasa?
Maana wewe Konde Boy mwenyewe unamzungumzia Yanga, kauza nini?
Kauza nini? Wewe ushako mwana wewe ushako mwana Simba anadondosha tembo.
Kauza nini? Nakwambiaje?
Ushako mwana Simba anadondosha tembo.
Simba mara kibao wewe hujaiona.
Maana kibao wapi wewe? Una cha kuongea.
Kama kuona uone hata picha ulioni.
Kama una oa mwambieni huyu kama ana kazi ya kufanya achane yake na ashone tena.
Hata picha uone.
Konde Gang hapa.
Mimi bwana ninachokubali ujamaa, umesia.
Ya.
Mimi ninachoelewa, muelewa siku zote anabaki kuwa muelewa. Yaani mpaka mwana huyu hapa kaniunga mkono. Huyu jamaa hana cha kuzungumza kingine.
Sina cha kuzungumza wapi?
Umeona?
Huyu hapa yenyewe huyu si mshamba tu.
Umeona? Huyu mwenyewe mshabiki wa Konde Boy, lakini umeona? Huyu mwenyewe mshabiki wa Konde Boy, lakini leo hii kama upande wangu mimi, ina maana kaelewa kabisa kwamba Simba ni Simba.
Oh, ana maajabu huyu, ana maajabu, ana maajabu.
Umeona?
Yaani mwenzaka
Huyu bado mtoto, anachozungumza yeye hana anachokijua. Umeona?
mtoto nanyolewa.
Yeye pombe anajua ni maji, na wakati pombe ni alcohol. Umeona? Kashindwa kuelewa hilo.
Unaona kwanza kasemaje?
Hapa anachoongea yeye broken tu.
Kakosea kusema, baada ya kusema alkolo kasema alikolo.
Umeona? Anaongea pumba.
Umeona ukakosea kwanza, hajui kuongea, hajui kuongea, hajui kuongea kabisa ni huyu.
Wae, mi wanangu mimi naona labda tuishie hapo kutoka kwamba hamna kuzungumza.
Mpangandizi huyu. Mpangandizi huyu. Oya HARMONIZE baba. Oya familia yako nipo hapa.
Wae, kuna cha kuzungumza bwana.
Ya. Oya wewe jeshi. Tembo hata siku moja hawezi akaangushwa na Simba. Teke kule futi 60. Huyu mtoto mdogo tu. Ya kwake nepi. Ya kwake nepi, mtoto mdogo tu. Kwa kaka kwa hapo tunaishia hapa.
Oya, achana naye huyu pumba huyu amjui Mondi huyu.
Ana maajabu mtoto mdogo huyu, ya kwake nepi, anakunya tunaenda kumtawaza. Diamond cheza kule wewe. Ninogeshe kwa baba yako.
Toka mbuga Tandale no.
Mama wewe unasema cha nini? Wenzako wanasema takiona nini? Wewe ukiujua kule, si wenzako tunaujua hapa, huu hapa huu. Wewe walule wewe Konde Boy. Oa wewe mwamba Konde Boy. Huyu anasema nini Diamond ananuka nya tu.
Huyu ana anachojua.
Ukimcheki kwanza mtoto mdogo anajifanya kafunga nini?
Simba toka mbuga Tandale na swala wana force tuwe sale sale.
Wewe
Swali taka pisi kiti kipezekani ni wapa hadi kiti wakalale. Wewe unachobisha yeye nini?
unasikia?
Oa wanangu mimi naona niishie hapo tu basi.
Siwezi nikabishana na Simba wakati mimi tembo. Si unajua?
Oa una unachojua
Hapa yenyewe namvalia barakoa, yani sipo kabisa namkataa.
Hiyo barakoa chupi.